Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi chako cha fiqh ya hija, tukiwa tunakumbushana mambo haya ya hija, mambo ambayo yanatakiwa tuyatekeleze katika ibada yetu ya hija ili ibada zetu za hija ziwe sawa sawa. Katika kipindi kilichotangulia tuko katika mfano wa hija ya kutumia mfumo wa tamattu. Tulishamaliza umra, tumeanza na haji, tumemaliza tawafu. Sasa tunakuja mambo yanayoendelea hapo. Nikumbushe tena mambo ya hija tunavyofanya baada ya kutia nia pale ulipo Maka. Tumekumbusha kwamba nia pale Maka, nia ya haji utaiweka popote pale ulipo, si lazima uende msikitini. Ukishamaliza kutia nia hiyo utaelekea Mina. Ukifika Mina utabaki Mina pale mpaka asubuhi ya siku ya 9 ya Arafa. Utaswali pale swala zote za siku ile ukiwa unazipunguza, lakini kila swala unaiswali katika wakati wake. Utatoka pale baada ya jua kuchomoza, utaondoka Mina kuelekea Arafa. Utakwenda Arafa. Ukifika Arafa utaswali ya dhuhuri na alasiri kwa kuzikusanya katika wakati wa dhuhuri. Baada ya hapo ni wakati sasa kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtukuza na kuomba dua mbalimbali. Baada hali hiyo itaendelea mpaka jua litakapozama. Jua likizama utaondoka kuelekea Muzdalifa. Kinachotakiwa ni kwamba uende Muzdalifa ukaswali magharibi na isha, kama utafika ikiwa wakati wa swala bado upo. Ukiwa uko njiani unahisi kwamba hautofika wakati wa swala utakuwa ushatoka wa isha, basi swali kabisa huko njiani magharibi yako na isha, alafu uendelee. Ukifika Muzdalifa kama hujaswali utaswali. Ukishamaliza kuswali ni kulala, hakuna jambo jingine la kufanya. Kama utakuwa ushaswali njiani, ukifika pale basi ni kupumzika tu. Utabaki pale mpaka alfajiri, utaswali asubuhi. Ukimaliza kuswali asubuhi utasimama katika Mash'ar al-Haram, utaomba dua, utamtaja Mwenyezi Mungu na kumtukuza mpaka kupambazuke sana kuwe kweupe. Kabla jua halijatoka utaelekea Mina. Wale wanyonge, watoto, wagonjwa, wazee wanaruhusiwa kuondoka mwisho wa usiku kabla haijaingia alfajiri. Wanaweza wakaondoka wakatangulia Mina. Lakini watu ambao wana afya zao wala hawasimamii wagonjwa kama hivyo watabaki pale pale Muzdalifa mpaka kupambazuke sana, waswali asubuhi pale pale. Baada ya hapo ukifika Mina, kitu cha kwanza kukifanya ni kupiga kikuta kile Jamaratul Aqaba, kikuta kikubwa ambacho kina mwelekeo wa Maka. Kama unatoka Maka ndio kikuta cha kwanza. Ukimaliza hapo unaenda kuchinja mnyama wako. Kwa taratibu za sasa hivi hakuna haja ya kuchinja kwa sababu unakuwa tayari wewe umeshawakilisha taasisi fulani inakufanyia kazi hiyo, wanakuchinjia. Sasa kinachofuata wewe ni kunyoa. Ukishamaliza kunyoa unaelekea Maka kwa ajili ya kwenda kufanya tawafu. Ukifika unafanya tawafu kama ulivyofanya tawafu ile ya hija, zunguka mara 7. Ukishamaliza mara 7 unaswali raka 2 za tawafu. Ukimaliza unakunywa maji ya Zamzam. Ukimaliza unakwenda kwenye Safa na Marwa, unatembea mara 7 zile. Ukishamaliza hapo umemaliza matendo ya hija, lazima nguzo za hija zote umezimaliza. Na hapa ukishamaliza kufanya mambo haya, maana yake ni kwamba kila kitu cha halali kilichokuwa kimezuiliwa kwako kwa ajili ya hija hapa kitakuwa ni halali. Hata kama umekwenda na ahli yako, basi mambo mengine yana uwezo, yanaruhusiwa kuendelea. Lakini bado hapo hujamaliza, sio kwa maana hija imekwisha unaweza ukasafiri. Hapana. Inatakiwa siku hiyo ya 10 ambayo siku ya Idi kuamkia 11 usiku uwepo Mina. Unatakiwa uwepo Mina usiku. Ile siku ya 11 asubuhi uwepo Mina pale. Baada ikishaingia adhuhuri unakwenda kupiga vikuta vyote vitatu. Sasa unapiga kikuta cha kwanza, cha katikati na cha mwisho. Kila kikuta unapiga vijiwe 7.
Siku hiyo ya 11 ambayo ni tunasema Idi pili hiyo itakuwa. Unapiga vikuta vyote vitatu. Vikuta hivi muda wake wa kupiga ni baada ya dhuhuri kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Lakini kama ukiona kwamba kuna msongamano ni mkubwa, unaogopa unaweza ukapata matatizo, basi unaweza ukachelewesha. Unaweza ukachelewesha yani baada ya dhuhuri ile unaweza usiende, ukaenda hata usiku wa manane, inaruhusiwa. Unaweza kwenda kupiga. Kuna baadhi ya wanaochuoni wanasema hata kabla ya dhuhuri unaweza kwenda kupiga, lakini hii ni fatwa ambayo ina ikhtilafu kubwa kati ya wanaochuoni. Wengine wanasema inaweza ikatumika katika wakati wa dharura kama vile vipindi ambavyo ajali zinakuwa nyingi pale Mina, wengine wameruhusu watu kwenda kupiga kabla ya dhuhuri. Lakini badala ya kupiga kabla ya dhuhuri, piga baada ya dhuhuri katika muda wa kuchelewa, kwa sababu muda bado upo. Kuna watu wengi watatoka baada ya dhuhuri watakwenda kupiga. Ukiwa na subira tu kidogo, uache watu waende wakapiga baada ya dhuhuri mpaka ifike alasiri, mpaka ifike magharibi, mpaka ifike isha, mpaka ifike saa 3 usiku, saa 4, saa 5, watu watakuwa washachoka, wengi watakuwa washapiga. Kutakuwa kuko wazi, wewe unaweza ukaenda taratibu kwa utulivu kabisa, ukaenda ukapiga vikuta vyote vitatu. Hiyo ni siku ya 11 ya mfungo tatu. Usiku wa 12 pia unatakiwa kuwepo Mina. Huyu mchana wa hizi siku unaruhusiwa kuwa popote, unaweza kwenda zako Maka, ukaenda wapi, ukaenda wapi, lakini ikishaingia usiku unatakiwa kuwepo Mina. Ndio inaitwa almabitu bimina, kulala Mina. Kulala Mina kwa maana yake kubaki usiku, yani usiku ukukutie huko Mina, ubaki pale Mina katika muda wa usiku. Utakaa pale usiku wa tarehe 12, asubuhi watu wakiamka, ikishafika adhuhuri unaenda kupiga tena vikuta. Ukipiga kikuta siku hii ya 12, hapa sasa kuna mambo mawili. Ima utaamua kubaki na siku ya 13 upige vikuta, au utaamua kuondoka siku hii ya 12 baada ya kupiga vikuta. Inaruhusiwa. Hii ndio kuna wale wanaofanya haraka na wale wanaochelewa. Wanaofanya haraka ni wale ambao wanaondoka mwezi 12 pale Mina, kwa maana ya kwamba baada ya kupiga vikuta siku ile ya tarehe 12 ya mfungo tatu, ukaamua kuondoka zako kwenda zako Maka, au kutoka kabisa Maka uende zako nyumbani, pengine safari yako wewe ni siku ile usiku. Kwa hiyo ukishapiga vikuta unaruhusiwa kuondoka, lakini lazima uondoke kabla jua halijatua. Lazima uondoke kabla jua halijatua. Ukibaki Mina mpaka jua likatua, hauruhusiwi tena kuanzisha safari ya kuondoka siku hiyo ya tarehe 12. Inabidi ubaki tena mpaka 13, upige tena vikuta siku ile ya 13 ndio uondoke. Sasa utakuwa ushamaliza hija yako. Kilichobaki sasa ni tawaful wadai, utaifanya ile siku ambayo unataka kusafiri ili uweze kuondoka. Ikiwa Muislamu ukiwa umeamua kuondoka tarehe 12, ukafungasha mizigo yako, lakini kitendo kile cha kufungasha mizigo kikakuchukua mpaka magharibi ikakukutia pale, bado uko katika maandalizi, umeona mizigo mingi au ushakusanya, lakini katika kutoka foleni ukajikuta foleni imekukuta pale pale kwenye hema lako, magharibi inaingia, wewe bado unaruhusiwa kuendelea na safari. Kama utaghairi, hiyo ni shauri yako, lakini kama bado nia yako ni kuondoka, unaruhusiwa kuondoka, kwa sababu nia yako uliitia kuondoka kabla jua halijatua. Jua limekuja kukukuta, yani jua limetua, limekuta tayari ushatia nia kuondoka, na umezuiliwa tu na dhurufu za safari na dhurufu za mambo kama hayo. Lakini kama hukutia nia ya kuondoka mpaka jua likatua, uruhusiwi tena kuondoka, itabidi ubaki mpaka tarehe 13, yani ulale pale usiku ule wa 12 kuamkia 13, ili 13 upige vikuta. Sasa ukishamaliza kupiga, yani ukishamaliza kukaa Mina, kwa maana umekaa mpaka siku ya 12 au umekaa mpaka siku ya 13, ushapiga vikuta umemaliza katika idadi hii au idadi hii, unaondoka unarudi zako Maka. Unapofika Maka pale hakuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya kusubiri safari. Sasa safari yako utaiangalia ni lini.
Kinachotakiwa ni kwamba kitu chako cha mwisho kabisa kukifanya pale Maka kabla hujatoka iwe ni tawafu. Kwa hiyo utaendelea na mambo yako, kama unafungasha mazawadi, kama unafungasha biashara, utajua mwenyewe, ni ruksa, hakuna tatizo. Sasa imefika, sasa unataka kutoka, unatakiwa uende msikitini ukafanye tawafu. Hii inaitwa tawafu alwadai. Hii nayo vile vile ni wajibu katika wajibu za hija. Usipoifanya hii utalazimika kuchinja mnyama kwa ajili ya kufidia hilo kosa. Lakini wanachuoni wa Kiislamu wanatuambia wanawake ambao wako katika siku zao wanaruhusiwa kuondoka, na hii tawafu alwadai inakuwa kwao tena sio wajibu ikiwa imewakuta tayari wameingia kwenye siku zao. Huyo anaweza kuruhusiwa kuondoka na wala hakuna tatizo. Lakini kama mtu hana udhuru wa namna hiyo, inabidi asitoke bila kufanya tawafu alwadai. Mtu akifanya hivyo, hapo sasa anaondoka na hija yake itakuwa imekamilika. Hii ndiyo sifa ya hija kwa kuifanya kwa mtindo wa tamattu, kwa mfumo wa tamattu. Sasa ile mifumo mingine haina tofauti sana katika vitendo, isipokuwa ukija katika mfumo wa Qiran, maana yake kwamba unafanya hija pamoja na umra pamoja. Kule unapofika mikati utafanya kama alivyofanya huyu mtu wa umra, mtu wa tamattu, kuoga, kufanyaje, kujitia manukato na nini, na kuhirimia na kutembea na talbia zile mpaka anapoingia Maka. Sasa huyu akiingia Maka, mtu wa Qiran au ifrad, tuzielezee kwa pamoja, kwa sababu ifrad na Qiran matendo yao ni aina moja. Tofauti yao tu ni kwamba huyu atachinja mnyama, huyu hachinji mnyama. Huyu anahesabiwa hija peke yake, huyu anahesabiwa hija na umra. Lakini kwa matendo yote yako sawa sawa. Mtu wa kufanya Qirani au ifrad anapofika msikitini pale Masjid al-Haram, msikiti mkuu wa Maka, ataingia msikitini kama kawaida na dua zile na kila kitu. Tawafu atakayoifanya inaitwa tawaful qudum. Ataifanya tawafu ile, akishaimaliza anapewa khiari baada ya tawafu akafanye sa'i au aache kufanya sa'i. Anaweza akafanya tawafu na sa'i au akafanya tawafu peke yake. Sasa tuchukulie kwamba kafanya tawafu tu peke yake, hakufanya sa'i, yeye ataendelea kubaki na ihramu yake. Mambo yale ambayo ni haramu kwake yataendelea kuwa haramu kwake. Yeye anakuwa bado yuko ndani ya ihramu. Yeye sio kama yule wa tamatu. Wa tamatu alimaliza umra akatoka akawa anaendelea na mambo yake mengine. Huyu anabaki kwenye ihramu mpaka siku ya 8. Siku ya 8 anaondoka, anaelekea Mina. Mina kule atafanya kama alivyofanya yule wa kwanza wa tamatu, hakuna tofauti ya vitendo kule. Atakwenda, atalala Mina siku ile ya kwenda Arafa, atakwenda Arafa, atafanya mambo yake yote ya Arafa, atakwenda Muzdalifa, atatoka Muzdalifa, atakuja Mina, atapiga vikuta vile kama kawaida. Siku ya kwanza kikuta cha kwanza, siku ya pili atapiga vikuta vyote vitatu, siku ya tatu atapiga vikuta vyote vitatu, siku ya nne akitaka kubaki atapiga vikuta vyote vitatu. Akirudi Maka sasa kwenye ile siku ya 10 anapomaliza ile kupiga kikuta kikubwa, akanyoa na kuchinja mnyama, sasa atakwenda Maka kwenda kufanya tawafu ifadha. Sasa akifanya tawafu ifadha atafanya na sa'i. Kwa sababu gani? Wakati wa kufanya tawafu qudum hakufanya sa'i. Naomba tupasikilize vizuri hapo. Huyu alipokuja kutoka miqat, alipoingia msikitini pale alifanya tawafu, hakufanya sa'i. Huyu anayefanya qiran au ifrad amefanya tawafu bila kufanya sa'i. Akimaliza vitendo vyake vya Arafa na Muzdalifa na Mina pale siku ile ya 10, ashanyoa, ashapiga kuta kikubwa, ashachinja mnyama, akienda Maka kwenda kufanya tawafu ifadha, atafanya tawafu ifadha pamoja na sa'i, Safa na Marwa. Hapa atakuwa amekamilisha mambo yake ya hija na umra au hija peke yake. Atarudi tena Mina, atafanya kama alivyofanya yule mtu wa tamatu, kupiga vikuta zile siku ya 11, siku ya 12, siku ya 13.
Hija yake na itakuwa imekamilika na atakuja kufanya tawafu alwadai kama yule, hakuna tofauti. Ikiwa alipotoka kule miqati, alipokuja pale msikiti wa Masjid al-Haram, alifanya tawafu na kufanya sa'i. Tawafu hii itakuwa ni tawafu al-qudum, lakini sa'i hii itakuwa ni sa'i ya hija, sa'i ya hija na umra. Huyu anayefanya qiran kila kitu anachokifanya kinakuwa cha hija na umra. Huyu anayefanya hija peke yake akifanya sa'i itakuwa hii sa'i ni ya hija peke yake. Sasa huyu akiondoka hapa akienda Mina, akaenda Arafa, akarudi Muzdalifa, akarudi Mina, akapiga kikuta, atakapokuja Maka kuja kufanya tawafu ifadha, atafanya tawafu ifadha tu peke yake bila kufanya sa'i. Kwa sababu gani? Kwa sababu sa'i alishaifanya pamoja na tawafu al-qudum. Naomba hapa ieleweke vizuri. Nahisi kama panachanganya changanya, lakini ukitulizana hapachanganyi. Unapofanya ifrad au qiran, unapokuja sasa mara ya kwanza ndio unaingia Masjid al-Haram, unafanya tawafu inaitwa tawafu al-qudum. Hii sio tawafu ya hija wala sio tawafu ya umra. Hii inaitwa tawafu al-qudum, tawafu ya kufika Maka. Tawafu al-qudum hii unapewa khiari baada ukishamaliza tawafu al-qudum kufanya sa'i au kuacha kufanya sa'i. Ukifanya sa'i pamoja na tawafu al-qudum, siku utakapotoka Mina kuja Maka kuja kufanya tawafu al-ifadha, utafanya tawafu peke yake bila sa'i, kwa sababu sa'i tayari ushaitanguliza. Ukija kutoka mikati ukaja Masjid al-Haram ukafanya tawafu al-qudum bila kufanya sa'i, utakapokuja kufanya tawafu al-ifadha utafanya tawafu al-ifadha pamoja na sa'i. Nafikiri hiyo imekaa vizuri. Yule wa tamattu alikuwa anafanya vitu viwili kila kimoja na wakati wake. Kwa hiyo alipotoka mikati, alipofika pale Maka, alifanya tawafu ya umra, akafanya sa'i ya umra na akanyoa ama kupunguza kwa ajili ya umra. Hivi ni vitu vimejitosheleza. Akienda Mina, akaenda Arafa, akaja Muzdalifa, akarudi Mina, akapiga kikuta kile kikubwa, akaja tena Maka, atafanya tena tawafu ya hija, atafanya sa'i ya hija. Hivi navyo vitu vinajitegemea. Lakini huyu wa ifrad na qiran, hawa wanafanya vitendo vya aina moja tu. Sa'i wanayo moja, tawafu ya lazima wanayo moja. Ile ya mwanzo ya tawafu al-qudum sio ya lazima. Lakini sasa anapoifanya ile tawafu al-qudum anakhiarishwa, ima atangulize sa'i au aisubirishe sa'i aje aifanye na tawafu al-ifadha. Hiyo ndio tofauti kati ya qirani na ifrad na tamattu. Tofauti ya qirani na ifradi hakuna zaidi tu kwamba huyu amefanya hija tu, huyu amefanya hija na umra, lakini vitendo ni vile vile. Tofauti nyingine kati ya ifrad na qirani kwamba wa qiran anatakiwa kuchinja mnyama, wa ifrad hatakiwi kuchinja mnyama. Hizo ndio tofauti ambazo zipo katika masala haya. Kwa hiyo baada ya kuyamaliza haya, nafikiri sifa ya hija imekaa vizuri. Tuangalie baadhi ya makosa ambayo yanafanyika na baadhi ya watu wanapokuwa katika ibada ya hija. Naam, jambo la kwanza kabisa, kuna makosa ambayo yanatokea kwenye ihram. Kuna baadhi ya watu wanaacha kuhirimia kwenye mikati, wanapita. Na yeye wakati huo, wakati anapita, alikusudia kwenda Maka kwa ajili ya umra au hija, na bado anapita mikati bila kutia nia. Hili ni kosa ambalo linatakiwa Waislamu waliache, kwa sababu mikati pale ndipo panapotakiwa kuweka nia kwa watu wote, hata watu ambao kina mama ambao wako katika siku zao wanatakiwa watie nia pale mikati. Kosa la pili ni baadhi ya watu kuitakidi kwamba yani mtu atakaye ambaye ni lazima kuvaa kanda mbili wakati wa ihram. Ukikosa kuvaa kanda mbili wakati wa ihram huruhusiwi kuzivaa tena. Hili nalo vile vile si sahihi. Yani taimu yoyote unaruhusiwa kuvaa kanda mbili. Yani kama umekosa kanda mbili wakati wa unafanya ihram, ukizipata hata baada ya ihram utazivaa kanda mbili, wala hakuna matatizo.
Baadhi ya makosa ni baadhi ya watu kuitakidi kwamba hairuhusiwi kubadilisha nguo za ihram. Hili nalo ni kosa jingine. Kuna watu wanahisi kwamba akishaivaa hiyo moja ndio anaendelea nayo hiyo mpaka siku ya mwisho. Sasa kama mtu anafanya qiran au anafanya ifrad, maana yake ni kwamba yeye atabaki na ihramu siku zote mpaka siku ya 10 ya mfungo tatu kuja kumaliza yale matendo ili atoke kwenye ihramu. Sasa kama ameivaa mfungo mosi, maana yake atakaa nayo miezi mingapi? Sasa hili nalo sio sahihi. Inaruhusiwa kubadilisha, inaruhusiwa kufua vile vile. Katika makosa ambayo yanafanywa na baadhi ya watu ni kuliacha bega moja wazi katika muda wote wa hija. Yaani tokea mikati huko bega ameliacha wazi, atatufu hivyo hivyo, atafanya sa'i hivyo hivyo, Mina atakuwa hivyo hivyo, Arafa atakuwa hivyo hivyo, popote alipo bega moja liko wazi. Hili nalo ni kosa. Bega kwa mwanamume linakuwa wazi wakati wa kufanya tawafu tu. Baada ya tawafu unafunika mabega yote mawili. Kuna watu wengine katika makosa wanayofanya ni kuitakidi kwamba ni lazima kuswali rakaa mbili kabla ya ihram. Hakuna rakaa mbili maalumu kwa ajili ya ihram. Hakuna rakaa mbili maalum kwa ajili ya ihram. Isipokuwa wanawachuoni wamekubaliana kwamba ni sunna kuileta ihramu baada ya swala, sio swala maalumu. Unajua kuna swala maalum na kuna swala yoyote. Kwa hiyo ni vizuri mtu anayetaka kutia nia ya hija ama umra akaileta hiyo nia yake baada ya swala. Swala gani itakayokuwa mbele yake? Sio kwa maana kwamba kuna rakaa mbili za ihramu hiyo mtu unaziswali ndio unatia. Unaswali kama ni adhuhuri, kama umefika wakati wa adhuhuri ndio unatia ihramu. Kama umefika wakati wa alasiri unaswali alasiri ndio unatia nia. Hivyo hivyo. Kama si wakati wa swala faradh, lakini ni wakati wa swala ya sunna, ni wakati wa dhuha, ni wakati ni tahiyatul masjid au ni sunnatul wudhu, zote hizo yoyote ile utaswali alafu utie nia, lakini hakuna sunna maalum kwa ajili ya ihram kwamba ikawa kuna rakaatain lil ihrami. Hakuna rakaatain za ihram. Baadhi ya watu nao wanaitakidi kwamba mtu aliyefanya tamattu akishamaliza ile umra yake, anapotaka kutia nia kwa ajili ya hija lazima akaitie nia hiyo msikitini. Nalo hili vile vile halipo. Nia ya hija unaweza ukaiweka popote pale ulipo ndani ya mji wa Maka. Kuna makosa mengine ambayo yanaambatana na talbia. Kuna baadhi ya watu wanaacha talbia na wanajishughulisha na mazungumzo ya kawaida. Hili ni kosa. Muislamu jitahidi katika kipindi kichache hichi, kipindi kifupi hiki, jitahidi kufanya yale ambayo yanatakiwa. Ukishatia nia yako, unatakiwa kuleta talbia mpaka pale ambapo zinaisha talbia. Usizikate talbia kwa maneno ya hovyo hovyo, kwa vitu vya hovyo hovyo. Mambo ya dharura ndio unaweza ukayafanya, pengine ukapumzika talbia. Kwa mfano unaswali au unazungumza mazungumzo na mwenzako ya maana, yani mazungumzo ambayo ni muhimu kwenye maisha yenu, unaweza ukafanya hivi na kwa vipindi vifupi, na siwe tena muda wote mmekaa mnatia story tu. Watu wako Mina wanasubiri kesho kwenda Arafa, watu wamekaa wanatia story usiku kucha. Haya jamani, hivi vitu tuviache. Jishughulishe na dhikri, jishughulishe na talbia mpaka muda wa talbia utakapokuisha. Pia kuna kosa la wanaume kutopaza sauti zao katika talbia. Mwanamume naye anasoma talbia kisirisiri. Hapana, toa sauti yako. Pia katika makosa yanayofanywa na mahujaji ni kuleta talbia kwa pamoja. Kuna mmoja anawaimbisha wenzake, wenzake wanaitikia. Katika makosa ambayo vile vile yanapatikana katika kuingia Masjid al-Haram, watu kuitakidi kwamba kuingia msikiti Masjid al-Haram ni bora kuingia na mlango fulani. Hakuna mlango maalum ambao ni bora kuingilia Masjid al-Haram, mlango wote utakaoingilia unafaa. Lakini vile vile pia kuzusha dua maalum kwa ajili ya kuingilia Masjid al-Haram. Dua ni zile zile Za kuingilia msikiti wote zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua za kuingilia msikitini zimepokelewa dua tofauti tofauti, ndio hizo hizo ambazo tunatakiwa kuziomba, na wala hakuna dua maalum kwa ajili ya Masjid al-Haram. Lakini pia kuna itikadi kwamba Masjid al-Haram hakuna tahiyatul masjid isipokuwa tawafu. Hili nalo pia si sahihi. Isipokuwa mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kutufu anatakiwa yeye moja kwa moja aanze kutufu, na kutufu kwake kutakuwa ndio tahiyatul masjid yake. Lakini mtu ambaye amekuja kwa ajili ya mambo mengine, amekuja kwa ajili ya kuswali, amekuja kwa ajili ya darsa, huyu anaruhusiwa kuswali tahiyatul masjid ndani ya Masjidi al-Haram. Katika makosa ambayo yanatokea katika tawafu ni kutia nia kwa sauti wakati mtu anapotaka kufanya tawafu, na vile vile kusongamana na watu kwa ajili ya kubusu Hajar al-Aswad, kuitakidi kwamba kubusu Hajar al-Aswad ni sharti ya kusii kutufu. Lakini vile vile katika makosa yanayofanywa kubusu Ruknul Yamani, na haya yote hayakuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, haya ni baadhi tu ya makosa ambayo yanafanywa na mahujaji wanapokuwa katika hija. Tukipata muda mwingine inshallah tutataja baadhi ya makosa ambayo ni muhimu kuwazindua Waislamu ili wasije wakayafanya wanapotekeleza hija yao. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kila jambo la kheri ili tulifanye akiwa ameturidhia. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.